Kaifa yakunu al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar? Kaifa yakunu al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar? Inakuwa vipi kuamrisha mema na kukataza munkar, maovu? Qala Allahu ta'ala, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Lipatikane katika nyinyi kundi ambalo linalingania kheri na linaamrisha mema na linakataza maovu, na hao ndio wenye kufaulu. Waqala sallallahu alayhi wasallam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fabilisanihi, fa in lam yastati' fabiqalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Atakayeona munkar katika nyinyi na aubadilishe auondoshe kwa mkono wake, fa in lam yastati, asipoweza, fabilisani, auondoshe munkar kwa ulimi wake, fa in lam yastati, asipoweza, fabiqalbihi, ni kwa moyo wake, wadhalika adhafu liman, na hilo ni udhaifu zaidi wa iman. Hiyo kwamba hawezi kuondosha kwa mkono wake wala kwa ulimi wake, biqalbi, hilo kwamba hawezi isipokuwa kwa moyo wake, hilo ni adhafu liman. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, wala yajibu al-amru bil ma'ruf wan-nahyu 'anil munkar ala kulli ahadin bi'ainihi, si lazima kuamrisha mema na kukataza maovu iwe ni kwa kila mtu, ni wajibu wa kila mtu kwa dhati yake. Bal huwa ala al-kifaya, bali jambo hili ni fardhi kifaya, kama dalla alayhi al-Quran, kama ilivyofahamisha Qur'ani. Si kwamba sote kila mmoja awe ni anaamrisha mema na kukataza maovu, unaelewa? Bal huwa ala al-kifaya, ni fardhi kifaya. Wakipatikana baadhi ya watu wanaamrisha mema na kukataza maovu, wanatosha. Si kwamba kila mmoja ni fardhi aini kama swala, sio hivyo. Idh huwa wajibun ala al-insan bihasabi qudratihi, jambo hili ni wajibu kwa mtu kwa kiasi cha uwezo wake, kwa kiasi cha uwezo wake. Kama qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, mwenye kuona katika nyinyi munkar auondoshe kwa mkono wake. Kwa hiyo kama anaweza kuondosha kwa mkono auondoshe, hawezi kuondosha kwa mkono aseme au kataze munkar kwa ulimi wake. Na hili la kuondosha kwa mkono haliwi isipokuwa kwa nani? Viongozi hao. Viongozi ndio ambao wana uwezo wa kuondoa munkar kwa mikono yao. Unaelewa? Kwenda katika baa, funga funga baa hizi, funga baa, chukua chupa za tembo, vunja vunja, ondoa. Viongozi wana uwezo huo. Lakini wewe ende pale wakasema funga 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 baa zenu hizi, wachukua tembo walimwaga, sio utakumaliza pale ndani ya baa. Walevi, ha? Walevi hawana akili eti. Walevi wana akili? Walevi hawana akili. Ne. Wewe wakataza munkar, wao wakumaliza ule munkari, wao waona ndio maarufu, maarufu wana ni munkar, munkar ni maarufu. Hawana akili walevi. Kwa hiyo wanaweza kuondosha munkar kwa mikono yao ni viongozi wa nchi, ndio wanaweza kuondosha munkar kwa mikono. Qala walaysa min sharti al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar an yasila amru al-amiri wa nahyu an-nahi ila kulli mukallafin fil alam. Si katika masharti ya kuamrisha mema na kukataza maovu ifikie au ifike hiyo amri ya mwenye kuamrisha na yafike makatazo ya mwenye kukataza, yamfikie kila mtu dunia nzima. Si katika masharti ya kuamrisha mema hiyo, kwamba hiyo uamrishe dunia nzima, uwakataze dunia nzima. Sio katika masharti ya kuamrisha mema na kukataza maovu hilo. Kwanza haiwezekani, mustahili. Mustahili wewe uamrishe hiyo amri yako iamrishe dunia nzima ifike hiyo amri yako. Haiwezekani hivyo, haiwezekani.
Si ndio? Kuna wengine saizi wamelala, hayo amri hiyo itafika hapo. Kuna wengine saizi wamelala fofofo. Haya, amri hiyo itafika kwa kila mtu. Qala waqala minan nas man yuridu an ya'mura wa yanha imma bilisanihi wa imma biyadihi mutlaqan. Kuna katika watu ambaye anataka kuamrisha na kukataza aidha kwa ulimi wake na aidha kwa mkono wake, mutlaqan, kwa hali yoyote, min ghairi fiqhin wala hilmin wala sabr, bila ilmu wala upole wala subra, wala nadhara fima yasluhu min dhalik, wala kuangalia katika maslahi katika hilo, wama la yasluhu, na jambo ambalo halina maslahi, haangalii hivyo, wama yuqdaru alayhi, na linalowezekana, wama la yuqdaru alayhi, na ambalo haliwezekani. Kuna katika watu wanaotaka kuamrisha na kukataza, aidha kukataza kwa ulimi wake na aidha kwa mkono wake, mutlaqan, kwa hali zote, min ghairi fiqhin, bila ilmu wala hilmin wala upole wala sabrin wala subra wala nadhra fima yasluhu min dhalik, wala kuangalia maslaha katika hilo, wama la yasluhu, na jambo ambalo au mahali ambapo hapana maslahi, wama yuqdaru alayhi wama la yuqdaru alayhi, na mahali ambapo inawezekana na mahali ambapo haiwezekani. Fayati bil amri wan nahi mu'taqidan annahu muti'un lillahi wa lirasuli, anaamrisha na anakataza hali ya kuitakidi kwamba yeye anamtii Allah na mtume wake. Wa huwa mu'tadin fi hududihi, wakati yeye amepetuka mipaka yake, amepetuka mipaka huo, ajifanyia tu dawa yake. Ina maana kwamba ajifanyia tu dawa yeye, haangalii hapa mahali pana maslahi au pana mafsada. Qala kama nasaba kathirun min ahli albid'i wal ahwa'i nafsahu lilamri wan nahi, kama walivyojiweka wengi katika watu wa bid'a na watu wa ahwa, wakaziweka nafsi zao kwa kuamrisha na kukataza, kal khawariji wa ghairihim, kama makhawariji na wengineo, mimman ghalaba fima ataahu Allahu min al-amri wan nahyi wal jihad wa ghairi dhalik, katika wale ambao wamefanya tashdidi, wamefanya mkazo katika aliyowapa Allah katika kuamrisha na kukataza na jihad, wa ghairi dhalika, na mengineo. Wa kana fasaduhu a'dhama min salahihi, ukawa ufisadi wake ni mkubwa kuliko ile kufanikiwa kwake, kuharibu kwake kukawa kukubwa kuliko kutengeneza kwake. Khariji akitoa dawa atatoa dawa gani? Mtu khariji anapotoa dawa atatoa dawa gani? Si ataharibu badala ya kutengeneza? Atawaharibu watu badala ya kuongoza watu, atawapoteza watu kwa itikadi zake potofu za ukhawarij. Hawaangalii maslahi, hawaangalii lolote. Kama nasaba kathirun min ahli albid'i wal ahwa'i nafsahu lil amri wan nahi kal khawarij wa ghairihim. Unaelewa? Waqala man huwa Sheikh al-Islam, waqala fa inna al-amra wan nahya wa in kana mutadamminan li tahsili maslaha wa daf'i mafsada fayundharu fil mu'arid lahu. Sheikh al-Islam anasema kwani kuamrisha mema na kukataza maovu, wa in kana mutadhamminan litahsili maslaha wa daf'i mafsada, hata kama hayo yanakusanya kuleta maslahi na kuzuia ufisadi, fayundharu fil muaridi lahu, lakini pia inaangaliwa lile lenye kupinga hilo, linaangaliwa lile muarid linalopinga. Fa in kana alladhi yafutu min almasalih au yahsulu min almafasidi akthara lam yakun ma'muran bihi bal yakunu muharraman idha kanat mafsadatuhu akthara min maslahatihi.
Fa in kana alladhi yafutu min almasalih, ikiwa kuna maslahi yatakosekana, au yahsulu min almafasidi akthara, au itapatikana ufisadi mwingi zaidi, lam yakun ma'muran bihi, halitakuwa lenye kuamrishwa hilo, bali yakun muharrama, bali itakuwa lenye kuharamishwa. Idha kanat mafsadatuhu akthara min maslahatihi, ikiwa ufisadi wake ni mwingi zaidi kuliko maslahi yake. Ikiwa kuamrisha mema na kukataza maovu kutasababisha ufisadi mkubwa zaidi, hiyo kuamrisha mema itasababisha ufisadi mkubwa, au kukataza munkar itasababisha upatikane munkari mkubwa zaidi, hapo itakuwa ni haramu kukataza munkari huo. Unaelewa? Kwa sababu ufisadi utakuwa ni mwingi zaidi na ni mkubwa zaidi kuliko maslahi ya kukataza huo munkar. Ukikataza munkar, watu watawacha munkar. Tupiga mfano huo huo wa baa. Umekwenda baa wewe wakataza watu kunywa tembo, si ndio? Ni maslahi yatapatikana kwa sababu watu wataacha haramu ya kunywa tembo. Lakini ikiwa kutatokea ufisadi mkubwa zaidi ya maslahi haya, ufisadi mkubwa zaidi nini? Nyinyi maduati mtauawa ndani ya baa hizo, si ndio? Maduati mtauawa, hamtatokea, hamtoki. Si ni ufisadi mkubwa zaidi? Hapo hukataze munkari huo, afadhali walewe mpaka watapike hapo, waharishe. Umeelewa? Kwa sababu ufisadi, mkenda pale kukataza munkar, ufisadi mtauawa. Ufisadi wa kuuawa ni mkubwa zaidi kuliko ufisadi wa kuacha hawa tembo. Umeelewa? Kwa hiyo dai lazima uangalie baina ya haya, baina ya maslah na mafsad. Wewe unaenda kukataza, kwa mfano unaenda kukataza maulidi kwenu huko. Kwenu unaenda kukataza maulidi, nyumbani kwenu kuna somo maulidi, wewe uenda pale, uenda na bakora yako na ndugu zako wote ni watu wa maulidi. Utapona wewe? Ndugu zako wote watu wa maulidi, wewe peke yako eti uenda kukataza maulidi yasisomwe pale. Urudi huko markaz. Umeelewa? Kama utauawa basi utabaki hospitali. Si mchezo watu wa bid'a na bid'a zao bwana, sio mchezo. Kwa hiyo hapo ni afadhali unyamaze, usikataze munkari. Umeelewa? Waache wasome mpaka wasinzie hapo, halafu watalala. Waqala idha kana ash-shakhsu wat-ta'ifa jami'aini baina ma'rufin wa munkar, akiwa mtu na kundi la watu wamekusanya baina ya ma'ruf na munkar, bihaithu la yufarriquna bainahuma, kwa namna ambapo hawafarikishi baina yao, hawafarikishi baina ya jema na ovu, bal imma an yaf'aluhuma jami'an au yatrukuhuma jami'an, bali ima wayawache yote, wayafanye yote au wayawache yote, wafanye maarufu na munkar, mema na maovu, au wayawache yote mema na maovu. Lam yajuz an yu'maru bima'rufin wala an yunhau an munkar, hawa haijuzu, haifai kuamrishwa mema wala kukatazwa munkar, bali yundharu, bali wanaangaliwa kwanza. Wakiwa watu, mtu au kundi la watu wamekusanya baina ma'rufin wa munkar, baina ya mema na maovu, kwa namna ambapo hawafarikishi wao, hawafarikishi baina ya mema na maovu. Kwa hiyo anasema hapa lam yajuz an yu'maru bima'rufin wala an yunhau an munkar bal yundharu, haifai kukatazwa maarufu hawa jema, kuamrishwa mema au kukatazwa munkar, bali wanaangaliwa. Fa in kana alma'rufu akthara umira bihi, ikiwa hayo mema niyo mengi wataamrishwa wafanye. Wa in istalzama ma huwa dunahu min almunkar, hata ikilazimisha la jambo lililo kinyume chake ambalo ni munkar.
Walam yunha an munkarin yastalzimu tafwita a'dhama minhu, hawatakatazwa na munkar ambapo inalazimisha kukosesha kubwa zaidi kuliko hilo. Bali yakunu nahyu hinaidhin min babi saddi an sabilillah, bali itakuwa kukatazwa wakati huo ni katika upande wa kuzuia njia ya Allah, wasai fi zawali taatihi wa taati rasulihi, na itakuwa ni kuhangaika katika kuondosha taa ya Allah na taa ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa zawali fi'li alhasanat, na pia itakuwa ni kuondoka kufanywa hayo mambo mema, ikiwa ile kukataza munkar kutasababisha munkari mkubwa zaidi. Wa in kana almunkaru aghlaba nuhiya anhu, ikiwa ule munkar maovu ndio mengi zaidi, ndio yaliyokithiri zaidi, nuhiya anhu, atakatazwa. Wa inistalzama fawata ma huwa dunahu min alma'ruf, hata ikilazimu lile lililo kinyume chake ambalo ni jema. Wa yakunu al-amru bidhalika alma'ruf almustalzim almunkar alzaid alayhi amran bimunkar, itakuwa kuamrisha jema hilo ambalo linalazimisha munkar iliyozidi jema, itakuwa ni kuamrisha munkar. Ukiamrisha jambo jema hilo litalazimisha munkar uzidi. Unaona, italazimisha, itasababisha munkar uzidi. Wasa'yan fi ma'siyati llahi wa rasuli, na itakuwa ni kuzidisha katika kumwasi Allah na mtume wake. Hapo usiamrishe maarufu hapo, wala usikataze munkari huo, ikiwa utasababisha munkari mkubwa zaidi na mwingi zaidi. Wa in takafa alma'rufu walmunkar almutalazimani, ikiwa sawa maaruf jema na munkar zenye kulazimiana, lam yu'mar bihima wa lam yunha anhuma, ikiwa yote mawili ni sawa, hayataamrishwa yote wala hayatakatazwa yote. Fataratan yasluhu al-amru wa taratan yasluhu an-nahyu, mara nyingine inakuwa inafaa kuamrisha mema, mara nyingine inafaa kukataza munkar. Wa taratan la yasluhu amrun wala nahyun, mara nyingine haifai kuamrisha mema wala kukataza munkar. Haithu kana alma'rufu walmunkaru mutalazimaini, wakati ambapo lile jema na munkar ni zenye kulazimiana. Wadhalika fil umuri almuayyana alwaqi'a, na haya ni katika mambo maalumu ambayo yanatokea. Wa amma min jihati an-naw'i fayu'maru bil ma'rufi mutlaqan wa yunha 'anil munkari mutlaqan, katika upande wa nawa fayumaru bil ma'rufi mutlaqan, huamrishwa mema kwa hali zote na ukatazwa munkar kwa hali zote. Hii ni kwa upande wa sampuli za hayo mema na sampuli nyingine ya munkar. Waqala rahimahullah, wa fil fa'il alwahid wat-ta'ifati alwahida yu'maru bima'rufiha wa yunha 'an munkariha bihaythu la yatadhammanu al-amru bil ma'rufi fawata ma'rufin akbara minhu au husula munkarin fawqahu. Anasema pia Sheikhul Islam rahimahullah, fil fa'il alwahid, kwa mtendaji mmoja, wa taifati alwahida, na kwa kikundi kimoja, yu'maru bima'rufiha, huamrishwa jema lao, wa yunha an munkariha, na litakatazwa lile ovu lao, bihaithu la yatadhammanu al-amru bima'rufin fawata ma'rufin akbara minhu, kwa namna ambapo haitakusanya hiyo kuamrisha jema kukosa jema kubwa zaidi kuliko hilo, au kupatikana munkari mkubwa zaidi kuliko huo. Wala yatadhammanu an-nahyu 'anil munkar husula ma huwa ankaru minhu, wala yatadhammanu an-nahyu 'anil munkar husula ma huwa ankaru minhu, wala itakusanya hiyo kukataza munkar kupatikana munkari mkubwa zaidi kuliko huo, au fawata ma'rufin arjaha minhu, au kukosa jambo jema ambalo lina nguvu zaidi kuliko hilo. Waqala wa idha ishtabaha al-amru al-ma'ruf wal-munkar, wa idha ishtabaha al-amru al-ma'ruf wal-munkar, ikatatiza, istabana al-mu'min hatta yatabayyana lahu al-haqq. Istabana, atataka ubainifu, mu'min atataka bayana, hatta yatabayyana laka lahu al-haqq, mpaka haki imbainikie, kama hajui hili ni maaruf au ni munkar. Istabana almu'min, atataka bayana huyu mu'min, hatta yatabayyana lahu alhaqu, mpaka haki imbainikie kwamba hili ni maarufu alifanye na hili ni munkar aliwache. Fala yakdumu ala taa illa biilmin wa niyya, hata tangulia kufanya taa isipokuwa kwa ilmu na nia. Fala yakdumu ala taa, hatajitanguliza kufanya taa illa biilmin, ila kwa kujua kwamba jambo hili ni maarufu au ni taa, wa nia, pia kwa nia. Wa idha tarakaha, akiwacha taa hiyo, kana asiyan, anakuwa ni asi. Fatarku lwajibi maasiya, wacha jambo la wajib ni maasiya. Wa fi'lu ma naha anhu min al-amri maasiya, na kufanya hilo alilolikataza katika amri pia ni maasiya. Wa idha tarakaha kana asiyan fatarku alwajibi maasiya wa fi'lu ma nuhiya anhu au ma naha anhu min al-amri maasiya, kufanya lile jambo alilolikataza pia ni maasiya. Wa min hadha albab taraka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li Abdullah ibn Ubay bin Salul wa amthalihi min a'immati an-nifaq wal fujur lima lahum min a'wan. Katika upande huu Mtume sallam alimuacha huyu Abdullah ibn Ubay bin Salul na watu mfano wake katika viongozi wa wanafiki na watu waovu, aliwaacha, hakuwaua. Wa min hadha albab, ni katika upande huu. Upande upi huo? Kwamba kuacha munkar kwa kuogopea kwamba kutatokea munkari mkubwa zaidi. Katika upande huu taraka an-nabii sallam li Abdullah ibn Ubay bin Salul wa amthalihi min a'immati an-nifaq wal fujur lima lahum min a'wan, kwa sababu wana wasaidizi hawa, wana wasaidizi wao. Fa izalatu al-munkari binaw'in min iqabihi, kuondosha munkar kwa sampuli ya kuadhibu, mustalzimatun izalatu ma'rufin akthara min dhalik, kuna lazimisha kuondosha maaruf ambao ni zaidi ya hiyo munkari ulioondoshwa. Bighadhabi qaumihi, kwa sababu ya kukasirika kwa jamaa zake, wa hamiyatihim, na kiburi chao, wa binufuri nasi, na watu kukimbia kumkimbia Mtume, idha sami'u anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqtulu ashabahu, wakijua wakisikia kwamba Mtume wa Allah anawaua masahaba wake. Mtume ilikuwa hawaui wanafiki, Mtume ilikuwa hawaui wanafiki. Umar al-Khattab radhiyallahu anhu mara kwa mara ilikuwa akimwambia Mtume, wacha nimkate shingo mnafiki huyu. Tuambie hapana, usimuue. Kwa nini? Mtume aogopea kwamba wasije wakasema watu kwa Muhammad aua masahaba wake, sababu watu wengi ilikuwa hawajui wanafiki ni kina nani. Wakati ule wa zama za Mtume wanafiki wanachanganyikana na masahaba, hawajulikani wanafiki ni kina nani. Sasa angewaua watu wengine wangedhania kwamba Mtume anawaua nini masahaba wake. Halafu pia walikuwa na awan, walikuwa na wasaidizi, walikuwa na jamaa zao. Kwa kuwaua wale ni kusababisha ufisadi mkubwa zaidi. Kwa Mtume ilikuwa anawaacha wanafiki, hawaui. Ndio min hadha albab taraka an-nabiy au tarku an-nabii sallam li Abdullah ibn Ubay bin Salul wa amthalihi min a'immati an-nifaq wal fujur lima lahum min a'wan, kwa sababu walikuwa na wasaidizi wao. Fa izalatul munkari binaw'in min iqabihi, kuondosha munkar ni sampuli ya kuadhibu, mustalzimatun izalata ma'rufin akthar min dhalik, Hiyo inalazimisha kuondosha maaruf zaidi ya hiyo munkar. Bighadhabi qaumihi, kwa kukasirika jamaa zao, wa hamiyatihim, na kibri chao, wa binufuri nnasi idha sami'u anna ar-rasula au anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqtulu ashabahu, kwa ajili ya watu kukimbia wakisikia kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaua masahaba wake. Tunaweza kumalizia hapa. Waqala aidan arifqu sabilu al-amri bil ma'ruf wan-nahyi 'anil munkar, upole ni njia ya kuamrisha mema na kukataza maovu, upole. Walihadha qila liyakun amruka bil ma'rufi wa nahyuka 'anil munkar ghairu munkirin. Liyakun amruka bil ma'ruf wa nahyuka 'anil munkar ghairu munkirin, yani uwe na upole katika kuamrisha kwako mema na kukataza maovu, uwe mpole usiwe mkali. Waqala aidan wa idha kana al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar min a'zami alwajibat au almustahabbat, ikiwa kuamrisha mema na kukataza maovu ni katika mambo makubwa ya lazima au ya sunna, la budda an takuna almaslahatu fiha rajihatan ala almafsada, lazima iwe maslahi katika mambo haya ya wajib na mustahabbat, lazima maslaha iwe ina nguvu kuliko ufisadi. Idh bihadha bu'ithatir rusul, sababu kwa hili ndivyo mitume wametumilizwa, wanuzilatil kutub, vitabu vikateremshwa. Wallahu la yuhibbu alfasad, na Allah hapendi ufisadi. Bal kullu ma amara Allahu bihi huwa salah, kila liloliamrisha Allah lina salah, lina wema na maslahi. Waqad athna Allahu ala salahi walmuslihin, Allah ameusifu salah, wema, walmuslihin, na watu wema, walladhina amanu wa amilu salihat, pia amewasifu wale wenye kuamini na wakafanya mambo mema. Wa dhamma alfasada walmufsidin, Allah amekashifu ufisadi na wafisadi, fi ghairi maudhi, katika isiyokuwa mahali pamoja. Fahaithu kanat mafsadatu al-amri wan-nahyi a'zama min maslahatihi lam yakun mimma amara Allahu bihi, popote itapokuwa ufisadi wa kuamrisha na kukataza ni mkubwa kuliko maslahi yake, haliwi jambo hilo ni katika aliyoamrisha Allah. Fahaithu kanat mafsadatu al-amri wan-nahyi a'zama min maslahatihi lam yakun mimma amara Allahu bihi wa in kana qad taraka wajib au wa in kana qad turika wajibun wa fu'ila muharram, wa in kana qad turika wajibun wa fu'ila muharram, hata kama liliachwa jambo la wajib na likafanywa jambo lenye kuharamishwa, maadam ufisadi utakuwa ni mkubwa zaidi kuliko maslahi, basi hilo lisikatazwe. Idhil mu'minu alayhi an yattaqi Allah fi ibadihi, kwani mu'min ni lazima amche Allah kwa waja wa Allah, walaysa alayhi udahum, na si kwake yeye kuongoka kwao. Wa hadha min maana qawlihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, enyi mlioamini jilazimisheni nafsi zenu, hawatakudhuru waliopotea, idha ihtadaytum, mkiongoka nyinyi. Walihtidau innama yatimu biadai alwajib, kuongoka kunapatikana na kunatimia kwa kutekeleza wajib. Fa idha qama almuslimu bima yajibu alayhi, muislamu akisimama kwa yale ambayo ni wajibu juu yake, ambayo minal amri bil ma'ruf, kuamrisha mema, wannahi anil munkar, na kukataza munkar, kama qama bighairihi min alwajibat, kama alivyotekeleza mengine katika mambo ya wajib, lam yadhurruhu dhalalu dhal, haitamdhuru kupotea kwa aliyepotea. Lam yadhurruhu dhalalu dhali, haitamdhuru muislamu huyo kupotea kwa aliyepotea. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha, wewe huwezi kumuongoza aliyepotea, ha? Lakini Allah anamuongoza anayemtaka. Kwa hiyo mtu afanye dawa kiasi cha uwezo wake, lakini alhidaya min Allah, hidaya inatoka kwa Allah.
Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.